Bana, ni asubuhi hapa station, tunaripoti kutokea hapa station tukiwa na mzee Kachumita pamoja na mzee Mtitu. Kubwa hasa kwa Young Africans kama uzi ambavyo namtambulisha hapa mzee Kachumita, jana wamecheza game yao na wamefanikiwa kuondoka na alama tatu, mabao mawili, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Clement Mzize. Kachumita, uhali gani?
Salama kabisa, tumeamka salama, tunamshukuru Mungu. Tuko hapa stesheni kupata burudani.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa baada ya kupata pointi 3 na magoli 2 uwanja wa ugenini.
Bana, umemtazama mpinzani wako Kagera Sugar, lakini umejitazama we mwenyewe katika uwanja wa ugenini. Namna ipi ambayo ulimtazama Kagera kwa jicho la kifootball, aliweza kuidhibiti Young Africans kutopata idadi kubwa ya mabao kama ambavyo imekuwa ni shauku ya mashabiki kuona idadi kubwa ya mabao yakipachikwa kwenye nyavu za wapinzani?
Kilichonifurahisha kwa Kagera ni kitu kimoja, niliwahi kukwambia kwamba Dar es Salaam Young Africans ukikosa heshima tunakupa adhabu kubwa. Sasa jana amecheza kwa adabu, amecheza anatambua anacheza na mkubwa, kwa hiyo wako anacheza kwa tension kubwa. Kwa hiyo na sisi ili tuweze kutoka ugenini, umuhimu tupate pointi 3 na magoli kadha. Tukashinda goli 2 na pointi zetu 3. Lakini kizuri ni kwamba wale watu tu wanacheza, wanafunguka, hawapaki basi, wanacheza vizuri, wako vizuri. Nashukuru sana.
Kwako mzee Mtitu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Heri mzee wangu.
Salama heri.
Jumaa ya leo iko vizuri?
Ijumaa karimu.
Kwa salama kabisa.
Salama tu.
Bana, kesho Simba Sports wana mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman katika uwanja wa KMC. Ningependa kusikia kutoka kwako nini hasa mechi hii inakwenda kuongeza kwenye kikosi cha Simba Sports?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama siku hii ya leo ya Ijumaa na kuniachia afya na pumzi. Mechi ya kesho ni moja ya katika hesabu zake mwalimu wa Simba Fadlu yuko katika kuangalia zile wiki zake 6 mpaka 8 za pre-season. Kwa hiyo mechi ya kesho ni moja ya pre-season, anataka kukamilisha kwa sababu hapa amepata mechi za ligi, ameona namna gani timu ilivyo. Sasa anataka kuangalia kwa mechi kubwa, kwa sababu ukizungumzia El Hilal ni timu kubwa katika Afrika, sio timu ndogo. Kwa hiyo mmoja kwenye renki ya kafu yuko mwisho huko. Kaizer Chiefs hayumo, hata kwenye 20 hayumo, haingii, hata kwenye 30 haingii.
Haingii.
Kaizer Chiefs ana pointi 10. Sasa ukija kumpasua usiseme kwamba nimepasua, kumbe umepasua mpopoma. Kuna mti mmoja unaitwa mpopoma, ndio sawa sawa na ile.
Huo mpopomo unafanana na mpapai au?
Yaani hata mpapai mgumu. Mpopoma ulivyo, hata mpapai mgumu.
Na ni mti.
Mti huo hata uhitaji kunoa panga.
Sio jani hilo.
Mti.
Mpopoma.
Sasa watu walikuja hapa wakajinasibu, umeona hata Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs sio kujitafuta, anajisaka. Manake hayupo kabisa kwenye ramani ya mpira sasa hivi.
Umezungumzia Kaizer Chiefs na tulizungumza juzi hapa tukasikia wanayanga waliokuwa hapa akiwemo Dosa kuwa level zao ni alizungumzia Al Ahly, akamzungumzia Mamelodi Sundowns na wengineo waliowazungumzia Wydad Athletic Club. Lakini jana wamecheza hapa ndani ambapo walibeza Simba Sports kucheza na Tabora, wachezaji wakiwa vibali havijatimilia pamoja na Fountain Gate. Jana mchezo wao umeutazama, mwanzo wao umeutazama vipi ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa mechi ya pili kwa Kagera Sugar, lakini mechi ya kwanza kwa Young Africans?
Wameanza vizuri. Si mabingwa watetezi? Wameanza vizuri. Ila mimi nikimpasua mtu 3 4 naambiwa mimi bado sina timu na bado nijitafute. Ila wao wa goli 2 wao wako sawa sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Hata siwabezi kusema kwamba wameanza vibaya. Wameanza vizuri.
Wameanza vizuri.
Kwa sababu forward ile ama timu ile inamfunga mtu 5 6 8 kuja kupata 2, wameanza vizuri. Halafu kwenye uwanja ule wasijipoteze ufahamu kusema kwamba eti ule uwanja mgumu, tumecheza mechi ya ugenini, mechi ngumu. Kwenye uwanja ule Yanga hana historia ya kufunga goli 1 goli 2, hana. Goli 6 goli 8.
Kaitaba Stadium.
Kaitaba Stadium. Yaani pale kama nyumbani kwake, keshapiga 6 pale, keshapiga 8 pale pale.
Lakini jana
Sasa leo uje kupiga 2 unasema kwamba uwanja mgumu, sijui nilikuwa ugenini, sio kweli. Kutakuwa kuna shida hapo.
shida
Hapo wasijizime data. Na kama anabisha Ngusa muulize kwamba hamjawahi kufunga goli 6 pale.
historia anaifahamu.
Anaifahamu eh?
Anaifahamu.
Sasa leo ufunge goli 2 unasema kwamba bwana uwanja ule tumecheza ugenini, kwani siku zile ulizofunga 6 ulicheza wapi? Nyumbani? Si pale pale ugenini. Tena safari ndio na timu kali kuliko hata wakati ule ulipofunga goli 6 goli 8. Kwa mujibu wao wenyewe, manake wanakuambia hii ndio timu ya karne kuliko timu zote.
Tumeziona pale kosa kosa za Prince Mpumelelo Dube, ni kwamba hakuwa na siku nzuri kazini au ni mazingira ya uwanja wa ugenini hayakumfeva.
Mi bahati sio mbaya bwana, mechi za Yanga huwaga siangalii wanapocheza na hizi timu za hapa.
Kwa nini?
Najua kwamba huwaga naona kuna A na B.
Ukiwa na maana ya A na B kwa maana,
Yaani kuna Yanga A na Yanga B. Ndio ninachokionaga.
lakini jana umemuona Kagera na Yanga.
Wewe kwa mfano hebu angalia jana goli la pili. Nini kilitokea?
Akumbe mechi uliona. Yaani kama unajua movement ya
Nilikuwa nimesikiliza dakika za mwisho. Wallahi nakuapia na Ijumaa hii nilikuwa nimesikiliza dakika za mwisho, tena niko kwenye daladala naelekea nyumbani.
unaelekea nyumbani.
Ndio nikasikiliza dakika za mwisho mpaka mtangazaji anasema kwamba Kapama ndani ya anaambiwa inuka bwana. Ikapigwa ndefu.
Kamkuta Clement. Azizi kanyanyua, Clement akaunga.
Sasa ile ya Kapama ikuonekana. Ile ilionekana ya kuokoa kumpata mtu mwingine huko. Kwa hiyo ndio mechi hizo zilivyo. Waamuzi nao wanadamu. Tulishasema mechi zikianza hapa mtasema waamuzi wanadamu, na kweli zimeanza, imeonekana mwamuzi mwanadamu.
Kwa mechi moja tu ya jana.
Wewe mwenyewe uliona, wewe uliona, mimi sikuona.
Sasa mimi nakuuliza kulingana na kile unachokizungumza.
Mimi ninachokizungumza kwa mujibu wa mtangazaji.
Yaani tayari ubinadamu wa mwamuzi tayari ushaanza kuonekana.
Kwa mujibu wa mtangazaji. Jana nilikuwa nasikiliza chombo cha TBC, maana mimi ndio chombo ambacho nakisikiliza sana. Watangazaji wake waga hawana mbwembwe sana. Nikasikia mahali fulani anasema mwamuzi naye mwanadamu bwana. Inuka Kapama. Kaona ishaanza.
Mapema hii.
Ishaanza mapema hii. Haya. Twendeni.
Mimi nimemsikia Ahmed Ali akizungumza kwenye mechi ya kesho. Leonel Ateba, mchezaji ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports na wengineo ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba Sports watakuwepo dimbani kucheza mchezo dhidi ya Al Hilal. Wewe matarajio yako ni yapi kwa striker mpya ndani ya kikosi? Umeshamuona Valentino Mashaka Mashaka akifanya kwake, Steven Desse Mukwala kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini kwa upande wa mechi ya kirafiki, michuano ya kimataifa, pengine ukawa ni mchezo wake wa kwanza Leonel Ateba. Nini ambacho nakitarajia wewe kama MZEE Mtitu kutoka kwa kikosi cha Simba, lakini kutoka kwa striker huyo ambaye anazungumzwa sana, hajashuka uwanjani lakini watu wanamhofia?
Mimi sina hofu sana na wachezaji. Si Ateba wala si Mukwala, yoyote yule aliyopo Simba. Akipewa nafasi afanye kazi basi. Wala tofauti kwanza, kwa sababu kwanza nyinyi mnawatia pressure wachezaji. Mkiwa mnatuuliza namna hiyo na sisi tukiwa tunajibu, wale wanaangalia hivi vitu. Tayari mnawatia mapepe na pressure. Acheni wafanye kazi. Wamekuja watafanya kazi kadiri watakavyopewa nafasi. Wala mimi sina doubt ya kusema kwamba sijui nataka afunge goli, sijui afanye.
Lakini
Mwalimu atakapompa nafasi atafanya kazi.
haya maneno yanaanzia kwa Ahmed yeye mwenyewe ambaye ni semaji. Maana juzi nimemsikia Steven Desse Mukwala akiwa na Joshua Mutale anasema kwamba nasikia watu wanasema wa, ila haelewi maana ya wa.
Sasa mimi sio Ahmedi.
Unaona, akawa anauliza pale. Kwa haya maneno sio sisi ndo tunatengeneza, ila yanatoka kwa semaji lenu la Kafu
Wewe unaitwa nani?
Jafet MZEE Mtitu.
Mimi? Sasa mimi unanifananisha na nani?
Yule si msemaji wa klabu yako ya Simba Sports?
Ndo kazi yake. Sasa afanye nini? Wewe si kazi yako kuhoji. Kama wewe kazi yako kuhoji, nenda kamhoji yeye aliyesema, mimi sijasema.
Si ndio maana nahoji. Lakini wewe haumuiti nani Steven Desse Mukwala fungaji la kufunga na mwaga wa, hiyo hujawahi kuisema wa.
Sasa niseme mimi? Nasemaje sasa mimi wakati
Yani wa amefunga wa.
Mimi siko hivyo. Yaani kama wewe unavyosema kwamba huwezi kumuita wa, na mimi siwezi kufanya hivyo. Yeye mwenye kazi yake ndio anayefanya hivyo.
Joshua Mutale unamuita SGR au umuite SGR?
Namuita Joshua Mutale. Basi.
Kwenye mfumo wa SGR umweki.
Namuita Joshua Mutale.
Eh bana, mzee Kachumita, mzee Mtitu anajua sana kukwepa kodi.
Anakwepa kodi lakini anaingia. Nataka nimkumbushe, anasema kwamba Dar es Salaam Young Africans alikuwa akimfunga mara kwa mara Kagera
Hakuna timu hiyo. Timu hiyo hakuna. Timu hiyo kwanza Dar es Salaam Young Africa haipo.
magoli mengi.
Haipo.
Haipo.
Nataka kidogo nimkumbushe
Kwanza na mimi ajirekebishe.
Ngoja weka sawa.
Dar es Salaam Young Africans haipo.
Haipo, ni Young African.
Nchi yoyote hii haipo.
Young Africans.
Maana hao wanapotoka haipo.
Ngoja kidogo nimpeleke kidogo, nimpe kumbukumbu. Yanga ya Nabi ya 2021 tarehe 29 mwezi wa 9, mechi ya kwanza sisi tumekwenda kumfunga Kagera goli dakika ya 24 akifunga Faisali na likaishia hilo hilo.
Moja.
Sasa tunaposema kwamba ule uwanja ni mgumu kwetu au hatupati matokeo makubwa, asitake kuchanganya madawa hapo. Hapa alikuwa amechanganya.
Muulize sasa hivi ikafungwa.
Tumemfunga goli tarehe 29 mwezi wa 9 Yanga ya Nabi.
Moja.
Sasa labda mzee alikuwa amesahau kidogo.
Haikuwa timu nzuri basi.
Ilikuwa timu nzuri na ilikuwa timu nzuri na tulichukua ubingwa.
Kama hivi sasa
Unaona, ilikuwa timu bora.
haikuwa timu bora. Timu hii hapa ndio bora.
Sasa umesema bora, umesema Yanga.
Funga mtu 8.
Kwa hiyo hiyo nasema naomba kwanza atengue kauli hiyo, kauli yake ni battery.
Siwezi kutengua. Abishe kwamba hajawahi kufunga 6 pale.
Asala kumfunga Simba hata wewe tulishakufunga 5, lakini juzi kufunga 1. Na nilikuwa nataka nikurekebishe kwamba tulipokuwa tunafanya mechi za prison pamoja na Simba, mechi yetu ya tuliocheza sisi na Simba hapa. Tumetoka kumfunga nani? Kaizer Chiefs. Anasema yule hayuko kwenye linki za nini?
Zakafu.
Za CAF. Lakini muulize Simba yuko kwenye linki za CAF na kaja hapa kafungwa na Dar es.
Sawa.
Kwa hiyo katika mechi zetu za trial tumefanya vizuri kwa sababu hata leo kwenye renki za CAF naye tumefanya nini?
Kwani ile ilikuwa ya
Tumemfunga.
ebane
Si katika hiyo mechi ya Ngao ya Jamii ni katika mechi za Bonanza.
Mechi ya ilikuwa ipi? Mechi ya
na ile kule
Hizo hizo za Bonanza.
Bonanza ile.
Yeah.
Si mlichukua ubingwa?
Ubingwa ni mechi ya kuchukua ubingwa kwenye, kuna mechi za Bonanza ambazo mtu anachukua ubingwa. Au umesahau?
Nasahau.
Nitakukumbusha.
Hiyo nasahau.
Twende bwana.
Nyie mnajisifu mna vikombe mpaka sasa hivi mshachukua viwili.
Tunataka kuongeza jengo kwa ajili ya vikombe.
Vikombe vya Yanga.
Yes, kwa sababu sisi hata kitokea sasa hivi kombe la mbuzi tunacheza.
Mfumo anaotumia Miguel Gamondi wa kucheza na back 3 unautazamia vipi? Kuna namna unamuathiri kwenye ile Yanga ambayo imezoeleka kucheza na back 4 na sasa anailazimisha icheze back 3, inapelekea mchezo kutokuwa mzuri na Yanga ile ambayo inacheza mpira wa kuonekana unakosekana machoni pa mashabiki na wadau wa soka.
Kuna mchezo ambao unatakiwa kucheza kuburudisha, kuna mchezo ambao tunacheza kutafuta matokeo. Back 3 na back 4 inatofautiana hapa pale ambapo tunamlazimisha mpinzani wetu maforward wake wao mabeki, ndio tunapocheza back 3, kwa sababu inabidi mrudi nyuma. Kwa hiyo sisi tunatawala kati na mbele, huku nyuma tunaenda kuacha mabeki watatu, na akipanda mmoja wanabaki wawili. Kwa hiyo hiyo tutakuwa hatuna shida nayo, na tuna mtu mmoja anacheza kama yani, ni defense, anayecheza kama defense wawili. Tukienda kwa Baka huyu askari wetu huyu, shughuli zake ni nzito. Nafikiri jana umeiona Kagera. Yaani mtu mmoja ndani ya wawili. Kwa hiyo hatuna shida nao. Ikifika wakati tutaucheza ule mfumo. Tukishashinda goli 3 4 tunaanza kucheza mfumo wetu wa kawaida wa kuburudisha.
Nimalize kwako mzee Mtitu. Wanayanga wengi wanazungumza kwa kuwa wao hawajacheza mechi zao, ndio maana Simba yuko pale kileleni hivi sasa. Simba wao mara baada ya mchezo wa jana nimesikia hata kama wakipata hizo alama ambazo zinamweka Simba kileleni, basi idadi ya mabao itamfanya Simba endelee kusalia kileleni. Ili wewe unalizungumziaje la ushindani wa nafasi huku kwenu ninyi mashabiki?
Unajua nyinyi nyinyi mnaitwaje? Waandishi au
Waandishi?
nyinyi mnatakiwa muwe mna maswali ya kuhoji, ya kuuliza ili muweze kupata faida. Mimi huwezi ukaniuliza swali kama hilo bado wakati tumecheza mechi mbili. Mimi sio mshabiki wa hivyo. Si umenielewa? Mimi najua ligi bado kabisa. Bado kabisa. Lakini kwa sasa Simba yuko kileleni.
Kileleni.
Sasa swali kama hilo ukiniuliza kwamba eti unaonaje hata kama angefunga angekuwa na pointi hizo, Kila mtu anatakiwa apate pointi, na ndio maana siku moja nikawajibu kwamba mimi dhamira yangu mimi katika kila mechi ninayocheza niokoteze pointi. Idadi ya magoli najua mimi kwa wachezaji watakavyojaliwa kuyapata. Sasa swala la kusema kwamba sijui angefunga hata goli 3 au 2 au Ngusa alijinasibu pale akasema kwamba tumepata pointi 3. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tunakuja sasa 30 zimechezwa mechi mbili mbili tu labda au moja moja.
Bado mechi 28 kwa upande wao.
Bado 28 na wengine 28, wengine bado 29.
29.
Sasa siwezi nikalitolea comment hilo. Bado kabisa, bado kabisa. Ila nilikwambia kwamba kikosi changu baada ya mechi 10 ndio uje uniulize unakionaje.
Tunazo mechi mbili sasa, bado mechi 8.
2 sasa bado mechi 8. Ndio uje uniulize unaonaje timu yako.
Mwenendo wa timu unauona vipi? Ubingwa utakuwepo au utakuwepo? Hapo ndo
Swala la ubingwa sasa usiniulize, nimekwambia timu yangu kuiona. Maana nyinyi mlitengeneza slogan ya kusema Simba wanajitafuta. Waandishi wote, wachambuzi wote wanasema Simba wanajitafuta.
wanajitafuta na bado hawajajipata.
Bado hawajajipata. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba baada ya mechi 10 njoni mniulize unaionaje timu yako, bado mnajitafuta? Ndio nitakupa jibu.
Tumalize, nini ambacho unacho cha kuambia wana Simba? Kesho kuna mchezo KMC, MZEE Mtitu kutokea hapa stesheni, lipi unalo la kuzungumza?
Wahudhurie kwa wingi tu, wakaangalie burudani. Kwa sababu ile ni mechi ya kirafiki, haina pointi, haina nini. Kwa hiyo watu wataangalia pasi tu zinavyokwenda basi.
Waende wakaenjoy football.
Basi.
Na kesho ni weekend, ukizingatia weekend yao itakwenda vizuri zaidi. Utakuwepo uwanjani?
Nikijaliwa.
Utakuwepo.
Maana kwanza nitakuwa kibaruani sasa, sijajua majaliwa ya kibaruani nitatoka saa ngapi. Kwa hiyo nitakapojaliwa nitakuwepo uwanjani.
Mimi nikushukuru.